Mwezi mmoja sasa tangu kutokea kwa ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Kisiwa cha Ukara ni moja kati ya visiwa vinavyopatikana katika ziwa Victoria, kipo kilomita 10 kaskazini mwa kisiwa cha Ukerewe. Tangu tarehe 20 ya mwezi Septemba mwaka huu wa 2018, kisiwa hiki kimebaki midomoni mwa watu kila kona ndani na nje ya nchi, lakini hii yote ni kutokana na ajali mbaya iliyotokea na kusababisha mamia ya Watanzania kupoteza maisha. Itakumbukwa safari ya kivuko cha MV Nyerere kati ya Bugorora na kisiwa cha Ukara mwezi wa 9 itabaki kama kumbukumbu kwa taifa la Tanzania kutokana na kupinduka kwa kivuko hicho kilichopoteza zaidi ya Watanzania 200. Hakika haikuwa rahisi hata kidogo. Simanzi, majonzi na taharuki vilienea kila kona ya nchi. Katika eneo la tukio la mwalo wa Busia ndipo haswa macho na masikio yalielekezwa muda wote kwa serikali na raia wa Tanzania. Mamia kwa maelfu ya watu walijikusanya pamoja katika eneo hilo, alimradi kila mmoja na msaada wake, hata kama ni ufariji kwa wafiwa.
Wako nyumbani na kushtuka tu tayari wameshakuta hali iko vile. Kwa hiyo ni vigumu kuelezea kwamba hivi ajali ilianzaje, ikafikaje au ilisababishwa na nini kwa sekunde, kwa sababu maana ingeenda kwa kutitia hivi kidogo ndio tungepata picha halisi ya watu ambao walikuwa ndani. Sasa kila aliyekuwa akitolewa, kwa sababu tayari akili inakuwa imeshafika mbali.
Tukio lilivyokuwa ni alikuwemo kijana wangu pia alikuwa amesafiri kwenda Bugorora kwa ajili ya mahitaji, na kwa bahati nzuri yeye aliokoka kwa kukamata kwenye boya, na ndiye alikuwa anatoa haya maelezo kwamba kilichosababisha ni ule kukata kona kwa kasi na uzito ule wa mizigo kuelekea upande mmoja ulisababisha meli hicho kivuko kizame.
Naitwa Justus Mzirai Majura Mlima, mzaliwa wa kijiji cha Nyang'ombe, tarafa ya Ukara. Nimepoteza dada yangu anaitwa Esther Mkome Mlembwe wa Nyamanga. Nimepoteza shemeji yangu, mke wa mdogo wangu Matatizo Mabiba. Nimempoteza mdogo wangu Lameki Babangida pamoja na watoto wangu wawili. Sina la kufanya mbele ya mipango ya Mwenyezi Mungu.
Vikosi vya uokozi vikiendelea na shughuli hiyo, viongozi nao walikuwepo karibu katika eneo hili wakiongozwa na mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro, wakaendelea na mipango yao zaidi kuona ni jinsi gani zoezi hili linakuwa na uharaka wa kukamilika.
Poleni sana. Pole sana.
Karibu.
Napambana kweli.
Kiasi. Naona na sasa hivi wametoka wale divers wa jana wapumzike, waingia wale wa jeshi. Wamesema wafanye surveillance, wajue waanzie wapi.
Tuna command post pale, ni kitu kae tuzungumze kidogo. Nimeshaipata hata upigaji wa picha na watu wetu tu.
Kazi hii ya uokozi si rahisi sana kama unavyofikiri, lakini kwa utaalamu na roho ya uthubutu hatimaye mafanikio yanaonekana. Theopista Temi, yeye anatoka shirika la Msalaba Mwekundu, anazungumzia ugumu wa zoezi hili.
Ni kweli kazi ni ngumu. Ugumu unakuja pale kwamba kazi inakuwa ni kubwa kwa sababu maiti walikuwa wengi. Kwa hiyo ugumu wa kazi unakuja pale unapokuwa ni mkubwa, lakini ninachoweza kusema ni kwamba mambo yalienda vizuri kwa sababu support ilikuwepo kubwa sana.
Hii ndiyo Ukara, sehemu ambayo hakika itabaki katika kumbukumbu za huzuni kila ikitamkwa, na kama taifa tayari kumbukumbu ya tukio imejiandika kihistoria. Lilikuwa ni agizo la serikali kuona kwamba kivuko hicho kinanasuriwa na kuvutwa hadi nchi kavu, shughuli ambayo ilifanywa na jeshi la wananchi kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kiraia. Agizo hilo lilifanikiwa kwa 100%. Serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari imekwisha tangaza tenda ya ujenzi wa kivuko kipya Kivuko ambacho kitakuwa ni kikubwa tena chenye uwezo zaidi ya MV Nyerere, ambacho pia kitafanya shughuli zake katika kisiwa hicho.
Ninapenda kushukuru serikali kwa jitihada ilivyojitahidi kwa msiba huu uliotupata hapa Ukara Ukerewe. Tunashukuru sana, jitihada imetolewa kwa wingi sana, watu wameweza kupata ndugu zao na wengine, na msaada pia ambao umetolewa kiserikali na wananchi.
Napenda kujitambulisha kwamba mimi naitwa Kitano Chacha Mnanga. Ushauri naotoa ni kwamba manahodha mara tu wanapokuwa wanapakia mizigo wao wazingatie wasio wanazidisha mizigo kwenye vyombo hivi vya majini, kwani ukizidisha mzigo huwa ni hatari. Mzigo meli huwa inakosa stability ya kuweza kuelea vizuri kama kawaida yake. Na pia nilikuwa na shauri serikali kwa kupitia taasisi wale wasimamizi wa taasisi hiyo ya majini wawe makini kwa kuangalia wale watu wanaoendesha vyombo hivyo wawe na sifa zinazokubalika.
Waathirika wa ajali hii serikali haikuwaacha tupu, ikatoa ubani kwa wafiwa, lakini pia hata manusura wa ajali, huku aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo akishukuru kwa niaba ya wanaukara.
Kwa hiyo yule ndugu aliyekuja kuchukua zile fedha 500,000 kwa ajili ya kwenda kuzika ni huyo huyo ndo atakayepewa hiyo shilingi milioni 1. Kwa hiyo marehemu mmoja milioni 1. Kuna familia ambazo nyumba moja zilikuwa na marehemu watatu. Kwa hiyo kila marehemu ni shilingi milioni 1. Hatuzungumzie familia moja milioni 1, hapana. Marehemu mmoja milioni 1. Lakini pia kuna watu 41 walionusurika, na wao pia kila mtu atapewa shilingi milioni 1. Hayo ndo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu.
Hususan kwenye kisiwa cha Ukara na maeneo mengine, wale wote walioathirika na ajali iliyotokea ya kuzama kwa meli ya MV Nyerere, nipende tu kushukuru kwa kile kinachoendelea kufanyika. Fidia si fidia, lakini kifuta machozi kinachotolewa, ingawa hakiwezi kuwa sawa na thamani ya binadamu tuliowapoteza, lakini angalau kinapunguza machungu. Kwa hiyo nishukuru tu kwa hiki kinachotolewa na serikali, kwa maana kwamba kitasaidia angalau kupunguza machungu kwa watu wetu ambao wamepoteza wapendwa wao.
Katika kivuko hicho abiria waliookolewa hai walikuwa ni 41, wakati ambapo miili ya marehemu iliyopatikana ilikuwa 226. Naam, hayo tu ni baadhi ya mambo machache kati ya mengi yaliyojiri katika eneo la Busia, ikiwa sasa ni takriban mwezi mmoja tangu kutokea kwa ajali hiyo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha kupatikana kwa matukio ya kumbukumbu hii, mimi ni Edmond Ruta. Asante na kwaheri kwa sasa.